Kwenye runinga niliwatazama toka nikiwa mtoto mchanga. Kwenye magazeti nilikata picha zao nikazibandika kwenye daftari langu nikiwa shuleni. Saa 1 jioni ilipofika nilijiboraguza kwenye kochi la babangu na kopo langu la maji, tayari kumtazama na kumsikiliza si mwingine ila Lofty Matambo na kichuna wake Frida Mwaka, yani wanaofahamika na wengi kama The Duo. Lengo na matumaini yangu yakiwa kutimiza ndoto yangu siku moja kuwa mtangazaji kama wao. Nafahamu fika si mara yako ya kwanza kuwatazama wandani hawa na wawili hawa, lakini leo niruhusu na unisaidie kabisa kuwapa maua yao Lofty Matambo na Frida Mwaka. Sikilize Lofty kutoka kwangu na tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu. Turuhusu leo tukusherekee na tukupongeze kabisa kwa ile kazi unayoifanya wewe pamoja na Frida. Hakika nyinyi mmekuwa kama taa, kioo cha kutazama kwenye jamii. Nisikilize Lofty kutoka kwangu Kelvin Nyakundi, ninakuenzi sana na kuvulia juga kwa ile kazi unayoifanya. Maombi yangu Mungu akupe maisha marefu, afya njema, zile ndoto zetu sote siku moja zikaweze kutimia. Kumbuka ya kwamba ninakupenda sana. Matumaini yangu na ndoto yangu siku moja kukutana na wewe, hatimaye itatimia na kukaa na wewe kwenye kile kigoda cha saa 1 jioni kwenye NTV siku moja itatimia. Kumbuka ya kwamba ninakupenda sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani. Kumbuka tunakupenda sana.